Asubuhi ya leo. Iko siku moja Naaman akitoka katika nchi yake akiingia katika nchi ya, ilikuwa nchi gani? Penye alikuwa ndio uponyaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hapa ni mtu mmoja anasomanga Biblia tu. Si ni kweli? Wakati Naamani amekuja katika nchi ya Israeli, alikuwa amekuja uponyaji. Maandiko inasema ya kwamba Elisha hakuweza kutoka kwa nyumba kwenda kumuona Naamani kwa sababu gani? Nani anaweza nipa jibu? Nani ananipa jibu apate 100 saa hii? Iko 100 hapa ya transport leo mimi nitatembea. 100 ya bure tu. Na mimi nitembee mguu nikienda nyumbani.
Okay, Bwana asifiwe. Wakati Naaman alikuja Israeli akitoka Syria, unajua alitarajia kwamba mtumishi wa Mungu Elisha atakuja na amwekelee mikono, bali aliamuru Naamani aende afanye nini? Aoge mara saba katika mto Yordani. In other words, Mungu huwa anafanya mambo yake tofauti tofauti. The way aliponya mama kanisa hapa si vile ataponya mama Rai.
Sikutaka swali, nataka unijibu. Kaa chini, hujanipea jibu. Bwana asifiwe. Hii 100 hakuna mwenye anaitaka, si ndio? Unajua amekuwa anakuja vizuri kwa point na akaruka point. Alikuwa
Na ukoma mgonjwa.
sawa, alikuwa na ukoma, akaja ili aombewe. Mtumishi wa Mungu alikuwa ameketi kwenye kiti akisoma Biblia. Ni kwa nini Elisha hakuamuka na alikuwa na uwezo wa kutoka kwenda kumwambia Naaman umepata uponyaji? Wapendwa, wacha tuwe wasomaji wa Biblia, sio wasikizaji tu. Maandiko inasema ya kwamba Naaman wakati alipotoka akaingia katika mji wa Israeli, alipoangalia nyumba ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa anakaa, alipadharau. Akaona ya kwamba hapa hakuna kitu kinaweza toka mahali hapa. Alipoingia na magari yake, yeye pia alitoa mtu akamwambia, ende ukaambie Naaman nimekuja. Ende ukamwambie Elisha nimekuja. Akiwa na mafarasi zake, akiwa na magari memwescort, kwa sababu alikuwa ni mkubwa. Kitu ambaye Elisha aliangalia kwa dirisha, akaona huyu mtu ako na dharau. Hakuweza kumheshimu Mungu, hakuweza kumheshimu huyu Mungu wa Israeli. Maandiko inasema ya kwamba licha alikuja uponyaji, lakini yeye alibaki kwenye farasi. Hakushuka kwenye farasi yake, alikaa kwenye farasi. Na Elisha naye akasema, wacha mimi nikae kwenye madhabahu, kwa sababu alimtumia mtu akamleta ujumbe, naye akamtoa mtu akamtuma akamwambia mpelekee ujumbe aende kwenye Yordani. Hapo ndipo alikadhabika, kwa sababu hakushuka kwenye farasi. Farasi ni ya vita, haikuwa farasi ya kuja katika utukufu. Farasi ilikuwa ni ya kwenda vita. Alikatalia kwenye farasi yake kwa sababu alikuwa ni mtu wa vita. Naye mtumishi wa Mungu hakuweza kutoka kwenye madhabahu aende amwambie, naye akampatia ujumbe. Wacha niwaambie asubuhi ya leo mpendwa, kuna wakati watu wengi wanakatalia kwenye vitu. Wakati Mungu anataka kukubariki, wewe umekatalia kwenye vitu, hauwezi kushuka na kujishusha chini kwa sababu ya huyu Mungu. Unahitaji Mungu akuponye, lakini kuna mahali umekatalia. Lazima ushuke asubuhi ya leo ili ukutane na upako wa Mungu. Lakini Elisha akamhurumia, akamwambia ende umwambie aingie kwenye maji mara saba, lakini akaona kwa sababu alikuwa mkubwa, akaona huyu mtu aniambia nini? Tuko na mito mizuri, tuko na maji mazuri, yani ingie katika maji ambayo inapita chafu hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Lucy, amka uombe. Tuingie kwenye maandiko.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza, ninakuinua kwa mchana wa leo.
Bwana Yesu.
Asante mfalme wa ajabu, ni kwa sababu mtumishi amesimama ili kulitoa neno lako.
Bwana Yesu.
Baba, yeye ni chombo tu, achilia Roho yako Mtakatifu akaweze kufundisha.
Ndiyo Bwana.
Bwana akaweze kuhubiri mahali hapa Bwana.
Yesu.
Nasi wasikilizaji tumekaa ili kusikia neno lako Bwana.
Ndiyo Baba.
Tuweze kukaa katika mioyo zetu na tutembee na wewe Bwana.
Yesu.
Asante Jehova, maana unatia upako na moto juu yake. Jina lako litukuzwe, liinuliwe.
Bwana.
Yesu.
Kwa Yesu naomba na kuamini.
Amen. Karani, uko tayari? Samueli wa kwanza mlango wa 17